Leo tumepokea taarifa au hotuba ya TAMISEMI na pia tumepokea maoni ya kamati na mapendekezo ya kamati ya TAMISEMI. Sasa mapungufu ni mengi ambayo yameainishwa au changamoto ambazo zimeainishwa na kamati, na mojawapo ni hili ambalo la fedha ambazo tulipata ya 1.3 trillion ambazo Rais alielekeza nyingi zienda kwenye miundombinu ya elimu, nyingine zienda kwenye afya na nyingine baadhi zikaenda kwenye kuinua uchumi, kuempower vijana na wanawake. Lakini tumeona hasa upande wa fedha ambazo zimeenda kwenye miundombinu ya elimu zimetiliwa shaka. Ni kwa sababu sote tunatambua Tanzania kwamba wakati fedha za UVIKO zinakuja tayari budget kushapitisha. Tayari kwa kuna miradi ambayo itakiwa iendelee ambayo ilikuwa imeshaadhimiwa na halmashauri zetu. Kwa fedha za UVIKO zinakuja kama supplement. Ina maana zinaenda zitakiwa zijengewe madarasa mengine ambayo ni ya UVIKO per se. Sasa ukiangalia maoni ya kamati ni kwamba zile fedha zilizopelekwa zimeenda kujenga yale madarasa ambayo kwa yameainishwa kwenye budget ya awali kabla ya kujua kama utapata fedha za UVIKO. Kwa hii imelezi sintofahamu na ndio maana tumeelekeza kwamba uende ukaguzi maalum kuweza kutambua zile ambazo kwa zimetengwa maalum specifically kwa ajili ya ile miradi zimeenda wapi, kama hii fedha za UVIKO ndo zimeenda kujenga ile miradi ambayo ilikuwa haijakusudiwa kwa ajili ya UVIKO. Kwa hiyo isi ana alarm na natambua kupitia hili kupitia CAG atakagua, hata kama ripoti haitakuwa leo, lakini ripoti ijayo ya CAG anaweza kaitable tuweze kujua, au kama bunge tukiazimia specifically waweze kwenda kufanya forensic audit kuweza kujua hizi fedha zimeenda wapi kwenye halmashauri, basi itakuwa ni vizuri. Na ni rai yangu pia kwamba tunapokuwa tunatenga hizi budget, zikija tukipata fedha zingine huyo kama ni supplement. Kwa hiyo tuhakikisha kwamba tunazitumia kwa ufanisi tu. Sote tunatambua changamoto tulionayo kwenye miundombinu ya elimu. Na sasa hivi pamoja kwamba wamejenga, bado tuna uhaba mkubwa sana wa madarasa, tuna uhaba mkubwa sana wa nyumba za walimu, tuna uhaba mkubwa sana wa maabara, tuna uhaba mkubwa sana wa maktaba, shule nyingi hazina. Kwa hizi fedha zikija zitumike vilivyo na zitumike kama mwanya wa kuweza kuingiza ubadilifu. Lakini pia kupitia hizi fedha za UVIKO, mgawanyo uliokuja imeonyesha pia changamoto kama haijaainishwa na kamati. Walivyokuwa wanazigawanya walikuwa wanatoa katika uniform rate. Tunajua kabisa kwamba leo ukinunua simenti pale Dar labda ni 14,500 14,000. Lakini ukienda Tarime simenti ambayo umenunua 14,000 Dar, Tarime ni 22,000. Lakini ukuta wenyewe wameweka uniform ile kwamba darasa linajengwa kwa milioni 20. Kwa hiyo kitu pia ni kitu ambacho takiwa kiangaliwe kwa mapana yake ili iweze kuwa mgawanyo wa fedha uweze kuendana na uhalisia wa mahali husika wa gharama za ujenzi zinaenda vipi. Lakini kingine kamati imeainisha changamoto ya fedha zile za 10%. Imeonyesha kabisa kwamba nyingi zinaenda bila sehemu ambayo haikusudiwi. Na wakaenda mbali wakasuggest iweze kutumika hata mfumo wa TEHAMA. Na mimi naungana na kamati kwa sababu ukichunguza sasa hivi nyingi utaona fedha wale maafisa mipango au wanakoraidi na watu wengine wanaandika kama vijana wamekuja wameomba mradi wa milioni 50. Kumbe akichukua zile hela hawapi hata senti 5, wanaenda kuzipeleka kwingine. Lakini kama kwa kuna mfumo ambao una trace na kufuatilia, utaweza kujua kabisa fedha zimeenda kwa kikundi X na ambacho kimeleta andiko fulani na fulani. Hiyo ya mfumo ni moja, lakini pia nafikiri kwangu mimi sasa nje ya ile kilichopendekezwa na kamati, kama tunaona fedha zinapata mwanya mwingi zinatumika na watu ambao sio intended, basi likishakuja andiko kwa mathalan wanataka kufuga kuku, hizo fedha zitumike kama ni milioni 20, basi wawanunulie vitendea kazi kama mashine za kufugia kuku na kila kitu, wawakabidhi kile kikundi, itakuwa easy. Yaani wakabidhi kikundi afu wakiachiliwa kutoa hela afu zinaingia kwenye mfuko wengine. Kwa hiyo inaweza kuwa ni very easy kutrace na kuona kwamba tumenunua mashine ya ku incubator ya vifaranga na kweli tumeenda tunatembea hichi kikundi tunaona bado inaendelea. Sasa ukiwapa wakiuza ina maana unakuwa una take into accountable. Lakini pia unakuta wengine haziendi kwa wengine, unaweza kwa intended group umewapa milioni 5 wanaishia kuzitumia vibaya, wanagawana hata zifanye kusudiwa. Lakini ukiwapa kitendea kazi straight wanakuta wanaitumia kama inavyokusudiwa. Yeah.